Mheshimiwa Ayubu ameeleza hayo alipofanya ziara kukagua hatua zilizofikiwa katika kuyaweka sawa maeneo hayo na kuomba wafanyabiashara wanaotumia maeneo hayo kufuata taratibu zilizowekwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kutii sheria ili kuepusha mizozano baina yao na kutojihusisha na vitendo vyovyote vitakavyosababisha uvunjifu wa sheria, huku akitafutiwa namna nzuri ya kuendeleza biashara zao katika utaratibu unaokubalika. Akitoa maelezo kuhusu wafanyabiashara wa eneo la Mwanakwerekwe Kivulini, kaimu mkurugenzi wa manispaa wilaya Magharibi B Amur Ali Musa amesema kuondolewa kwa mabanda hayo kuna nia ya kupunguza msongamano mkubwa wa magari na wananchi wanaofika kupata huduma katika eneo hilo. Wafanyabiashara wa nje ya soko la Mwanakwerekwe wamesema wameridhishwa na hatua ya serikali ya kuweka mazingira mazuri ya soko. Hata hivyo, wameiomba serikali kuwasaidia kuwapatia eneo jingine la kuendeleza biashara zao ili waweze kujikimu kimaisha. Hatua ya kuwaondosha wafanyabiashara wa nje ya soko la Mwanakwerekwe na Darajani Makontena limekuja kufuatia agizo la serikali la kuwataka wafanyabiashara hao kuhamisha mali zao si zaidi ya tarehe 30 Julai ili serikali iweze kuendelea na mpango wake wa kuimarisha mji wa Zanzibar. Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi, Farhat Sheha.